Giant anafumuliwa mwanzo mwisho. Alikutana na TP Mazembe 2018 robo finali. Hapa bila bila kapigwa 4-1 kule. Akakutana 2019 tena akakutana hapa katika kombe tena 2009 anatoa na Ulisongo, hatua ya awali tu chekechea. 2020 akaenda kombe kama unakumbuka, akaenda kana kabingwa. Akatolewa kama unakumbuka. Akatolewa na nani, na Kaizer Chiefs kama unakumbuka. 2021 hajakutana na Orlando. Ni mkubwa huyo. Kwa ukimtoa mkubwa unapata nafasi kubwa katika kafu. Leo Vipers imetoka nafasi ya 98 mpaka nafasi ya 65. Kwa sababu gani? Kwa sababu ampiga Mazembe ambaye nafasi ya 7 na Afrika. Kwa hizi nafasi za ligi kuu kuibrand ni kwa mujibu wa kafu. Sio kwa sababu unashiriki mara kwa mara. Hapana, umemtoa na nani? Wewe unafahamu katika ardhi ya Tanzania ni timu gani ambayo imeshiriki katika hatua ya klabu bingwa mara mbili mfululizo? Timu gani? Ni Yanga. Yanga imeshiriki mara mbili, 66 70, robo finali. Wewe unakumbuka mwaka 98, si ndio? 98 Yanga ameshika hatua makundi kabingwa, si ndio? Kwa nini 99 Maji Maji alivyoenda kabingwa anaenda nafasi ya pili? Kwa sababu gani? Kwa sababu Yanga alikutana na vigongo katika robo finali akamtoa. Baada ya Yanga mwaka 99 kuenda, Maji Maji ambaye alikuwa ni bingwa ligi kuu Tanzania bara hakuanza hatua ya awali, akaanza hatua ya pili kwa sababu mchango wa Yanga. Kwa Yanga katika nchi ndio imefanya mambo makubwa kuliko timu yoyote. Yanga anashiriki mashindano haya mashindano makubwa kuliko timu yoyote. Ndio maana tumesema wewe unakuta Yanga ambaye anaongoza ligi kuu Tanzania bara. Kwa mujibu wa takwimu, una MVP wa 4 duniani, timu gani hiyo? Ndio maana watu wa takwimu wakasema hii timu gani, wakafanya research. Ipo Tanzania, ndio Yanga. Ndio maana ikapo nafasi ya 5. Wewe niambie timu gani katika hizi ya Tanzania imemtoa Mwarabu nyumbani kwa timu gani? Katika hii miaka mitano timu gani? Hakuna, ni Yanga. Yanga namtoa Club Africa ambayo ni timu kubwa pale Tunisia. Pia Tunisia ndio ile pale. Anatolewa, ndio maana ligi ya Bongo inafanya inafuzu. Ili Simba awe mkubwa kama Yanga, mambo ya kuwafanya. Unapokutana majiant wakubwa washughulikie. Sasa unapokutana majiant wakubwa katika hatua ya mtoano, anashindwa kuwatoa, anadundwa tu kama ngoma, ndio 5-5 ngapi ngapi, anatolewa. Kwa mujibu sasa tutakatoa tuseme. Na nyinyi waandishi msipate kigezo chochote cha kuhukumu. Yaani kama mtu ambaye anasema Simba ni mkubwa kuliko Yanga, haje hapo. Kwa mujibu wa takwimu za CAF. Yaani tunazungumza kwa data. Yaani hatujaenda shule kuzurura, tumeenda shule kusoma. Aje akae hapa aseme ukubwa wake kwa sababu gani? Kwa sababu CAF ameweka hivyo vitu. Simba walienda poti namba ngapi msimu huu? Kabingwa poti namba ngapi? Kwa sababu gani? Ni mdogo. Yanga ameenda poti namba ngapi? Namba 2. Kwa sababu gani? Ni giant. Yaani huyu kwa bahati mbaya, yani CAF waweka kwa bahati mbaya, wanaweka kwa ukubwa. Unanielewa sijui? Aniambie Yanga na Simba naye kafungwa mara nyingi. Simba kafungwa mara nyingi, si ndio? Kati ya Yanga na Simba naye makombe mengi. Yanga kombe 80, Simba 55, sio aibu. Umeelewa? Kwa tuambie mara mwisho Simba tufunga lini katika mashindano yote? Hata watu ambao wanaenda kubeti sasa hivi ambao wanafanya betting, wakiweka zile odds kati ya Yanga na Simba, utakuta Yanga kwa odds ndogo, Simba odds. Kwa sababu gani? Kwa sababu Simba ni mdogo. Bila Yanga kuwa imara, na msimu huu tumesema hivi, tunaendelea kuwa maana yake una grupu la kuleft ubingwa, madunduko asha left. Imebaki ni Yanga. Kwa Yanga anatakiwa simamie vigezo vyao. Washachukua ngao ya jamii, washachukua ligi kuu, washachukua FA. Kigezo kimoja ambacho kitathibitisha kama Yanga ndio timu kubwa ambayo imebakia Afrika. Kwa Tanzania tushafunga Afrika Mashariki, Afrika. Afrika ni kucheza fainali ya kombe ya shirikisho, kwa sababu hakuna timu yoyote ambayo ishacheza katika bara katika taarifa ya Tanzania cha fainali ya shirikisho. Tukishacheza pale tutapewa isibati. Sisi takuwa ndo bingwa wa jangwa la Sahara yote kwa ukubwa huo, na ukubwa huo tutasimamia kwa mwanzo mwisho. Tunaenda kucheza mechi na TP Mazembe ambayo atakuja hapa tarehe 19. Hiyo ni mechi kubwa kwa chochote. Ni lazima tuwaite watu kwa dharura. Iko ni kikao cha dharura. Na Yanga akifungwa na TP Mazembe, ili taifa litaweka bendera nusu mlingoti, kwa sababu Watanzania wote, timu kubwa ambayo ni beaten itakuwa imefungwa na timu ndogo, kwa sababu Mazembe na Yanga ukichukua mchezaji mmoja mmoja, Yanga wachezaji wakubwa kuliko Mazembe, kwa sababu mkoko ambao kwa Yanga ilikuwa chezi kule Mazembe ni kiplayer, si umeelewa? Kwa maana yake mchezaji mmoja mmoja kati ya Yanga na Mazembe, Yanga ni wakubwa kuliko Mazembe. Sina wachezaji ambao wamekubua, ambao wamecheza mechi kubwa kubwa katika mashindano ya klabu bingwa CAF. Una pale unamuona pale Tuisila Kisinda, mechi ya mwisho finali mechi ya msimu uliopita shirikisho, si ndio? Lakini anaanzia benchi, umeelewa? Kwa sina wachezaji wakubwa, ni lazima tuwaite watu kwa dharura. Rafiki yangu Omari kutoka Marekani, ninakuita kuna kikao cha nakwambia kikao cha dharura cha tarehe 19. Tunahitaji tiketi 50. Ndugu yangu Pochi Nene kutoka Mbezi, hiki nakuita kwa dharura tu. Tunahitaji tiketi 100 tuwasaidie watu ambao watashinda uwanjani. Rafiki yangu namzungumza Moses Zaile kutoka North Dakota Marekani. Tunahitaji tiketi 100 kwa ajili ya kuwasaidia watu waje uwanjani. Nazungumza na ndugu yangu Abdi Matelefoni kutoka Manyoni. Ninakuomba sana. Tiketi ya TP Mazembe tarehe 19 ni kikao cha dharura. Unaweza usije. Wasaidie watu tiketi 50 waje hapa. Nazungumza na rafiki yangu Asmani kutoka Marekani. Kwa niaba ya dharura na kwa niaba na Yanga wote.
Tunahitaji tiketi 50 kusupport hii challenge. Yanga twende. Nakuta rafiki yangu DJ Kuda kutoka Marekani, DJ kweli kweli kuliko wote. Tunahitaji tiketi 70 kwa ajili ya hii mechi. Tutawatoa watu mtaani, watakanyagana hapa. Mechi ya Yanga ambayo ilipita tunasema ikopo wiki ya wananchi, watu walikanyagana, lakini nakuhakikishia mechi ya Yanga na TP Mazembe watu watajaa hapa, watajaa hapa, watajaa nje. Watanzania wataitika na wana Afrika Mashariki wataitika. Kwa sababu gani? Kwa sababu kitu kikubwa, mechi ya Yanga na TP Mazembe tunakuja kulipa kisasi. Simba mwaka 2018 hatua goli 4-1 na Mazembe, sisi hatujafurahi. Simba msimu uliisha hapa katika Simba Day wanafungwa na Mazembe, sisi hatujafurahi. Kwa hasira zetu na kisasi chetu cha kufungwa malkia wa nchi hii, sisi kama mfalme ni lazima tutamshughulikia TP Mazembe. Hama zao hama zetu, gula shingo gula roho.
Shukrani.